Kina mama zaidi ya 150 ambao walipokezwa mafunzo ya kushona bidhaa mbalimbali kwa kutumia shanga Kajiado Kusini wanatoa wito kwa serikali kuwatafutia soko za kimataifa. Robert Masai na taarifa hiyo kwa kina.
Ni nyimbo za furaha kuashiria kukamilika kwa warsha ya siku 4 iliyotoa nafasi kwa kina mama kutoka Kajiado Kusini kupata mafunzo ya ushonaji ushanga.
Wamama tangu waanze mpaka leo wana furaha nyingi sana kwa sababu wamejifunza different types of design, wameshona vizuri na wamepata elimu yenye itawasaidia kufikia hata mtu anaweza vaa wakiwa ng'ambo. So hii ni market kubwa imefunguliwa.
Isipokuwa tulikuwa tunajua kushona, lakini hatujajua kushona shanga ambayo inahitajika na kila kabila na kila mtu, na amekuja kutufundisha na tumejua kuboresha na kushona na kuweka finishing, na wamama wamefurahia.
Na licha ya kujihami na ujuzi huo, wanasema kibarua ambacho kinawasubiri sasa ni soko ya bidhaa zao, wakitaka serikali ya kitaifa na ya kaunti ya Kajiado kuweka mikakati ya kuwatafutia soko.
Tuna ushanga na tunajua kushona, lakini hatuna soko za kupeleka. Tukishona wote tujue wote kushona, hatuna mahali pa kuuzia. Tunausaga kwa sababu wengi wajui kushona, wale wako shuleni, lakini sasa tukitrainiwa hivi itakuwa kila mtu anajua kushona. Tunaomba kwa serikali yetu ya national pamoja na ya county awashikane na tutafutie soko.
Tumeshona ushanga, imejaa kwa magunia, hatuna soko, ni kwa ajili ya mambo ya corona. Tangu corona ilipokuja hatuna market ya hizi ushanga.
Mradi wa Ushanga Initiative unaendelezwa na serikali kuu katika juhudi za kuwainua kina mama kutoka jamii za wafugaji katika kaunti 7 nchini.
Now through Ushanga, we are going up to the ward level and trying to get those women who can do those products and be able to even use this forum to empower them to be aware of what it means to retain their children to school, what it means to take up programs that the government is giving, like NHIF, those women funds, and even be able to lobby institutions like the county government and direct them to where we see the needs are.
Yamekuwa ni mafunzo ya siku 4 kwa kina mama zaidi ya 150 kutoka hapa Kajiado Kusini. Mafunzo ambayo yameongeza ubunifu kwa ushonaji wa bidhaa mbalimbali za ushanga kwa kina mama hao. Na sasa wako tayari kuingiza bidhaa hizo katika soko za humu nchini na zile za ughaibuni. Kutoka Kimana, Kajiado Kusini, nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Robert Masai.